Morogoro.
Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Mtazamaji wa TR4 Media, leo ni siku nyingine tena tunaenda kutia kambi katika halmashauri ya wilaya Mlimba. Huku kuna vijiji vingi ikiwemo kijiji cha Mbingu, Chita na vijiji kadha wa kadha. Hivyo nikukaribisha kwa dhati kabisa katika halmashauri hii ya Mlimba. Karibu Mlimba, tuzungumze na Watanzania kuhusiana na 4A9 kwa ujumla wake. Nini maoni yao, wanasemaje Watanzania kuhusiana na dawa hii ya 4A9 na mambo mengi kadha wa kadha. Karibu tuzungumze na Watanzania. Karibu Mlimba. Bibi, shikamoo.
Marahaba, salama.
Salama kabisa bibi.
Sio kabisa kidogo.
Unaitwa nani lile jina lako lile?
Mimi naitwa Halima Salumu Ligalawa.
Igalawa.
Ligalawa.
Ligalawa.
Halima Salumu Ligalawa.
Sawa sawa. Bibi, una umri gani?
Umri mimi sijui, aliozaa wameondoka.
Mm.
Umri wangu sijui, 30 sijui, 50 sijui.
Mm. Ulizaliwa enzi gani? Watu mabibi wanasema enzi za mvua nyingi, enzi za nyigu zile, unga wa njano.
Oh, mi sijui.
Mm.
Ila naona tu Mungu ananiweka duniani huku, sikujua sijui.
Mm. Sawa sawa bibi.
Wenye kujua sijui, kwa mimi sijui, sidanganyi.
Bibi, una watoto wangapi?
Na watoto watatu tu,
Mm. Wako wapi watoto wako?
wengine wapo ni Mang'ula mmoja, Liwale mmoja na huyu hapa basi.
Mm-hmm. Bibi, makazi yako yako wapi? Makazi, unaishi wapi?
Kazi yangu Mang'ula, hapa kwa mwanangu, kwanza kwangu kabisa Liwale, ndo nimetoka nimekuja Mang'ula, kutoka Mang'ula ndo sinatembea kama nasema naumwa nawafuata watoto wangu kama hao.
Mm. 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 Mm-hmm. Bibi, unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa vidonda tumbo, nasumbuliwa ganzi, nasumbuliwa presha mimi.
Mm.
Nikianza kuja usoni kama kichwa kinapasuka, kifuani pananiziba, pumua siwezi, ndo hii mpaka saa hizi ugonjwa wangu ni mkubwa.
Ulikuwa unasumbuliwa na hayo magonjwa kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Na miaka 2 huu ilikuwa mwenyewe sielewi, nimekuja kugundua karibuni, na watu wenyewe wametibia wamechoka, ndo kubaki tu ninaambia kama umechoka baki kufa tu basi, hata kwa mtoto mwingine niende, ndo natoka Mang'ula nakuja huku.
Mm. Bibi, ushawahi kutumia dawa yoyote kuhusiana na hayo magonjwa yako ambayo yanakusumbua?
Nimetibiwa hospitali kisawasawa na nilifakara, nimekula madawa sana.
Mm.
Lakini kwa dawa nyingine sijakula.
Au wanasemaje huko Ifakara na Kisawasawa, wanasemaje kuhusiana na magonjwa yako?
Sijui mnajuaje wenyewe wanaposema wameshindwa, sasa wasemeje?
Mm. Tangu utumie.
Sasa si ningepona, si ningepona ningeweza.
Mm. Tangu utumie hakuna unafuu wote ambao umeupata. Mm.
Nakuwa tangu nimetumia mwezi wa 4 mpaka nimerudi mpaka saa hizi sikuwa nipate kidonge, mikulala tu ndani, sema dawa hamna, ugonjwa huu basi nikalala ndani mpaka mitoke mwanangu sema we tuende tu nyumbani kwako, kama pona kila kitu kinatokea huko, mimi hapa nimechoka na mwaka 2 nimekuja hapa.
Bibi, ushawahi kutumia dawa nyingine mbali na hizo ambazo ulitumia, dawa za misitu, namaanisha mizizi na miti?
Sijatumia.
Mm. Ya kutumia.
Natumia vidonge tu.
Mm. Kuna dawa inaitwa 4A9. Ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi sana, ikiwemo magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, pressure, vidonda vya tumbo sugu kama ulivyokuwa navyo wewe, na magonjwa mengine kadha wa kadha. Ushawahi kusikia hiyo dawa ya 4A9?
Ufanyaje?
Kuna dawa inaitwa 4A9. Ushawahi kuisikia? Inatibu magonjwa mbalimbali ya kama hayo ambayo unayo bibi.
Ushawahi kusikia dawa hiyo ya 4A9? Ni dawa ya misitu, dawa ya misitu yetu ya Tanzania na mizizi. Ushawahi kuisikia hiyo dawa popote?
Sijasikia au kama nasikia sijui aliye anayekuwa naye. Mi nipo tu na magonjwa yangu, sielewi, sijui. Misituni dawa naisikia, lakini mimi ndo sijui, nazidi kuteseka tu.
Sasa sisi tunayo hiyo dawa ambayo wewe magonjwa hapa yanakusumbua. Sisi tunayo hiyo dawa inaitwa 4A9. Ndio hiyo dawa ambayo nakwambia kwamba inatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo hayo ambayo yanakusumbua wewe bibi. Sasa tumekuletea nyumbani utumie dawa ikusaidie. Na mwanzilishi na mmiliki wa hii dawa na mvumbuzi anaitwa Tiara Msigwa. Yeye ndiye mwanzilishi na muasisi wa hii dawa. Kwa hivyo ameileta kwa ajili ya watu wenye magonjwa kama hayo ambayo bibi anakusumbua waweze kuitumia ili sasa wapate nafuu, wajisikie vizuri, waendelee na shughuli zao mbalimbali katika kujenga taifa hili. Unamwambia nini Tiara Msigwa baada ya kugundua hiyo dawa ambayo ya misitu na inaweza kuwasaidia watu wengi? Nini unamwambia
Nimwambie nini huyo nani Msigwa?
Msigwa?
Nimwambie nini? Kumshukuru tu. Mimi nitamwambia, nitasema, nitamwambia nini? Kama naona uongo tu. Kazi yangu kikiwa
Unamwambia?
Namwambia nashukuru kama nami dawa kama haya, mimi nikipata nafuu ndo kushukuru. Pangine Mungu ameniletea huyo Msigwa nipate nafuu mimi. Basi.
Neno lako lolote kwa Msigwa anakutazama sasa hivi. Mwambie chochote unachokisikia bibi.
Nimwambie
Chochote tu unachokisikia kuhusu magonjwa yako, kuhusu dawa yake, chochote tu wewe mwambie.
ndo hivyo, na kama navyosema, nasumbuliwa ganzi, nasumbulia tumbo, mgonjwa vidonda ya tumbo, nasumbulia presha, mimi vitu vyenyewe. Kizunguzungu ndo sijui, ndo magonjwa yangu haya sielewi. Na nateseka kweli kweli, tena nateseka vibaya sana.
Bibi, mimi nakushauri utumie dawa hii, utatumia?
Natumia kutumia, nitatumia, sina Msigwa naomba Mungu, na mimi niombe Mungu, pengine atanijalia.
La mwisho kwa watu ambao hawatumii asili yetu ya Tanzania, hawatumii miti yetu kwenye tiba, unawaambia nini?
Nitaambia nini? Mimi sijui tu.
Watu ambao hawatumii misitu yetu, hawatumii mizizi ya nyumbani Tanzania, watu hao unawaambia nini?
Nitaambia nini mimi sijui tu.
Mshauri.
Aha, wamwona Dokta Msigwa nakotumia mimi, tunaangaliana, pengine nitapata nafuu, sio?
Ndio bibi.
Haya.
Asante bibi.
Haya, nami asante.
Haya, bibi nani ulisema?
Mimi Halima Salumu Ligalawa.
Mjukuu wako yule jina lake nani?
Mjukuu wangu wa wapi?
Yule mjukuu wako ambao unampenda sana yule.
Kuna wajukuu wangu hawa hapa kina
Nitajie jina lake yule unampenda sana yule.
kuna nani yule nani Kadiri huyu, Amani huyu, kuna Mudi amepita wapi, yuko wapi sijui. Ndio wajukuu zangu mimi hawa, nawapenda sana.
Wote unawapenda. Nao wanakupenda sana bibi.
Na mimi wananipenda, ila wanashindwa tu, uwezo wao mdogo.
Kwa kweli. Kwa kweli. Ah, bibi mimi nasema asante bibi yangu.
Haya, nami asante.
Haya, ugua pole bibi.
Haya.
Haya, Mungu atakusaidia na utapona bibi magonjwa yako ambayo yanakusumbua.
Haya, nitaamini kati wenyewe nikipona ndo tashukuru kweli.
Inshallah.
Manake nateseka vibaya sana. Nimemwomba Mungu anichukue, Mungu mwenyewe hataki.
Usiseme hivyo bwana bibi bwana. Usiseme hivyo.
Nachoka kuumwa.
Usikate tamaa bibi.
Mara kila wakati sasa tuende tu huko huko, Mungu hataki. Nahangaika tu.
Usiseme hivyo bibi, usikate tamaa.
Sikati tamaa, naeleza kweli. Ndio hivyo.
Mungu atakusaidia bibi.
Haya, akinisaidia mimi nitashukuru.
Haya, amina.
Haya.
Jomba, habari yako?
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Mimi naitwa Mnette.
Sawa. Mimi naitwa Fortunatus Lucian Mbarahame.
Unaitwa nani mzee wangu? Mbarame.
Mbarahame.
Mbarahame. Una umri gani mjomba?
59.
59. Mjomba wewe kabila gani?
Mimi kama mwenzangu Mngoni, lakini sisi tunasema ni Wandamba.
Wangoni wa Ndamba. Sawa sawa. Familia vipi?
Ah, jambo.
Watoto wangapi?
Watoto watano.
Watoto watano. Mkula chumvi sana. Mke?
Mke mmoja.
Sawa, unajishughulisha na shughuli gani mjomba?
Kilimo tu.
Shughuli za kilimo. Sawa sawa kabisa. Sasa sisi tunapita mtaani kukusanya maoni mbalimbali wa Tanzania kuhusiana na dawa ya 4A9. Tunataka maoni yao, lakini pia tunataka kuona takwimu za watu ambao labda wametumia dawa hizi na namna gani mirejesho mbalimbali baada ya kutumia, wanaionaje, mitazamo yao ni ipi, nini maoni yao, nini kiboreshwe, nini kiongezwe kwenye kutumia dawa hizi za 4A9. Hivyo leo tuko mtaani hapa tukitafuta maoni kama haya. Je, mzee wangu, umeshawahi kutumia dawa ya 4A9?
Mimi hapana, sijawahi kutumia.
Umeshawahi kuisikia hii dawa?
Nimesikia sana kwenye vyombo vya habari, matangazo, na kipindi kama sasa bwana Mpapai alikuwa anapita pita huko na gari lake na kutangaza kwamba anauza 4A9, alikuwa anauza. Ila hatujui kwamba ni kiasi gani bei, kwa hiyo sijawahi kushiriki kujua kwamba ni kubwa au ni ndogo.
Ndio.
Lakini kwa sasa nafikiri kwa sababu huduma anatuletea huku, sisi tunapenda isogee karibu zaidi. Sababu watu wengi tunasumbua na pressure, sio wengine tunatembea bila pressure nayo mwilini.
Ndio.
Lakini tunaona dawa gani tutumie? Tunapewa dawa kwa wataalamu wanakuja wanaleta, ukinywa zenyewe zinaoga tu. Kila ukifanya hivi bado usiku ukilala hali inabadilika inakuwa ngumu zaidi.
Ndio.
Ndio nakaribu kuona ile gani tena. Ndio maana nikamwambia dogo simamisha kwanza kwamba bwana nini wanauza tujue, na kama inawezekana basi tuende kufuatilia tujue nini shida.
Rafiki wako rafiki wa karibu ama ndugu yako wa karibu ama majirani, ushawahi kuwasikia wakitumia?
Kwa hapa kwa mtaani kwetu bado sijawahi kusikia.
Hata kuizungumzia?
Kuzungumza tu anazungumza kama halisi mnakaa mahali watu wanaongea bana 4A9 inasaidia sana. Unaona, nimejaribu kutumia hali kidogo miguu inakuwa inawaka moto, sasa imetulia, tumbo na ilikuwa inasumbua sumbua vidonda vya tumbo, sasa imetulia, pressure kidogo iko normal kabisa wala haina shida. Kaambia basi kumbe dawa inasaidia.
Pengine kuna utofauti gani kati ya 4A9 na dawa nyingine ambazo watu wanatumia?
Unajua kuna dawa zile wanazotembea mitaani, sasa watu vishoka. Sababu kuna watu wanatembea na mabasikeli wanagawa sawa kwamba nimetoka ongea toka kwa nani ule pale Ifakara anaitwa nani?
Endelee.
Yuko stendi pale, stendi ya Bakari huyu nani?
Endelee.
Na wanatupitisha na basikeli kwamba dawa zinafaa. Wengi wadanganya dawa za watu, oh bwana hapa labda watu wana shida nguvu za kiume, mtu anakula anakoga tu, hamna kitu. Bei ni kubwa anauziwa. Sasa faida yake nini? Ukimuuliza nini? Jamani leta dawa lakini anasema nguvu za kiume si chochote. Bora tungekaa kama mwanzo tunasingetumia kitu chochote kile. Nikawa angalia dawa za kunywa, tafuteni dawa hasa wale madaktari wanaotangaza dawa haswa. Na ukidunda unamtafuta alipo. Kwa bwana nimekuwa sana kupitishana basikeli hapa hata namba ya simu kuachie. Yule kapita kirudi biashara imeisha. Kwa hiyo swala hili tunaomba tu kama kweli Dr. Msigwa anahitaji maendeleo tufanyike na watu wa Mbingu, basi atusogeze huduma karibu, kwa sababu uwezo kwenda mtu kutoka Ifakara ni mbali. Unaona nauli ukiangalia na nini na mtu anaenda kule kama ni mgeni. Kwa hiyo nafikiri huduma kutusogezea karibu hapa itakuwa nafuu zaidi.
Kuna watu wanazibeza sana hizi dawa za 4A9 kwa ujumla wake. Watu kama hao unaambia nini?
Wale si ndio sasa biashara soko huria, mtu anaamua kukuchafulia tu jina ili wewe usionekane una maana zaidi. Kwa hiyo sisi wale watu kama tunawasikia kama siasa unavyojua. Siasa ziko kama jukwaani, mimi naweza kukuchapa wewe maneno machafu ili watu wakukatae tu kwamba huyu hafai. Kumbe wakati ungeweza kutusaidia kimaendeleo zaidi. Kwa hiyo na hii dawa vile vile, mtu anakuja na dawa yake, kama bwana mpambana na dawa yake sasa hivi mpya naye kaja naye. Katoa wapi sasa tujui. Lakini unafika maana anaanza kusema, ipo sio dawa ile. Dawa ndio hii sasa nimeleta mimi mpya. Mimi silikuwa nasambaza kwa nini nimeacha. Kwa hiyo maana ile haifai. Kwa hiyo sina kubali matokeo kwa sababu anasema haifai. Unaona? Sasa sisi wasikilizaji tunasikia, lakini 4A9 ni dawa nzuri. Sababu watu wengi wanatumia na wanaendelea kufanya maendeleo zaidi na maisha yao yanaenda vizuri.
Kwa mfano sasa ukapata fursa ya kukutana uso kwa uso, tunasema face to face na TR Msigwa ambaye ndio mwanzilishi na ndiye yeye muasisi wa dawa hii ya 4A9, nini utamwambia kwenye dawa yake hii ya 4A9?
Mimi nachofikiri kwanza aendelee kutuboreshea zaidi kama kuna jambo na lenye tusogezee soko la karibu zaidi. Tuache kwenda Ifakara, tuache kwenda wapi. Mbingu ni pakubwa sasa pametanuka. Kwa hiyo tutamshauri kama inawezekana atusogezee huduma karibu zaidi. Angalau na sisi tuweze kupata hizo dawa kwa urahisi. Dawa sio mbaya. Dawa ni nzuri. Mtu anaibeza, nisema sisi wana siasa tunasema siasa. Siasa tunabeza. Sisi siasa ndio kazi yetu, tumezaliwa kwenye siasa na tunazeekea siasa. Mimi nataka kukuchambua wewe usiseme na Chadema tutakufa mpaka asubuhi. Unitoe. Basi ndio hicho. Na dawa zenu ndio vile vile. Mimi nafikiri toka nimeanza kuwasikia watu sijawahi kusikia mambo kwa kanda yetu hii kwamba dawa 4A9 ina shida, hakuna. Hata wakati mpapai alikuwa anaiuza, watu walikuwa wanaitumia sana. Watu walikuwa wanamvamia kweli kweli. Kisikia anakuja na gari anapita, watu tunakwenda kufuatilia.
Pengine nini tofauti ya kimapokeo sasa katika huduma hii ya 4A9?
Najua sasa hapo katikati kama vile mlisahaulika.
Mlisahaulika kabisa. Tulikuwa nasikia kwa vyombo vya habari tu 4A9 4A9 Dr. Msigwa, Dr. Msigwa, lakini kwetu alikuwa haji. Unaona, na shida labda miundombinu ya njia au labda ilikuwa shida labda bado alikuwa hajajipanga vizuri kutembea huko vijijini. Nafikiri sana yeye aongeze bidii tu ya kutuletea hizi dawa huko na watu watazipokea vizuri.
Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao sasa watumii hizi dawa, nini unawaambia?
Mimi nawashauri Watanzania wenzangu kwamba wao wakubali kwamba 4A9 ni dawa ni nzuri kupita maelezo yote. Na hata sisi wenyewe bado tunataka tuifuatilie kwa aliko tuone na Dr. Msigwa tuweze kujua nini shida. Ile dawa ni nzuri na washauri wasikatae kuipa, wao wasiibeze. Iweze kusikia propaganda za watu kwamba hii dawa sio nzuri. Haya ni maneno ya kisiasa tu. Dawa ni nzuri na tutaendelea kupokea, kumunga mkono, endelee kuzisambaza hizo dawa.
Je, umeshawahi kuona watu, kuna watu wengi wanauza hizi dawa huku mitaani na vijijini, sehemu nyingi tofauti tofauti wanauza hizi dawa. Pengine utofauti kwenye ufuatiliaji umeona ni nini ukifananisha na 4A9, kama watu wanavyofuatilia kama hivyo nauliza na nini, utofauti umeona uko wapi?
Kwanza wale wenyewe hawataki maswali mengi. Yeye akikutolea kichupa hiki, unakiona kichupa? Sasa hiki kichupa hiki kiasi kadhaa. Tiba yake ni nini? Akwambia kidole cha tumbo kamaliza biashara. Au miguu kuwasha ni biashara. Au nguvu za kiume kamaliza biashara. Hana maelezo mengine kusema ina maana ya 1, 2, 3 ukitumia kwa muda wote kufanya hivi na hivi. Wao hawana hiyo habari. Yeye kashida ya madamu kakutajia tu labda shilingi 30,000 au 20, ukimlipa pesa biashara imekwisha. Wewe hana mpango kuulizia wala kufuatilia tena. Ukimuuliza humpata hata alipo. Sasa hiyo dawa anatonga tanga tu kwenye maji anatuletea basi.
Hiyo inamaanisha nini sasa utofauti wake?
Kwamba Dr. Msigwa anafanya kazi kwa umakini zaidi. Na lengo kubwa watu kuwaponyesha Watanzania tupone. Sasa mwingine na lengo kubwa ni kupata pesa, sio kuponyesha. Kwa hivyo Msigwa amelengo kutusaidia sisi Watanzania tupone, tufanye kazi zetu za kawaida. Tusiishi tu katika mazingira mara leo hapa nauma, kesho vile unaenda shamba jembe kidogo umeliweka pembeni, una hema, unashindwa kufanya kazi zingine. Lakini kwa Dr. Msigwa nafikiri yeye tunamuomba Mungu tu aendelee kutusaidia na mambo yake aende.
Mwambie Dr. Msigwa kwa Kiruga chenu, mwambie Mungu akubariki kwa kazi ambayo unaifanya. Mwambie.
Aha. Mimi nafikiri Dr. Msigwa, Mulungu akubariki. Kile milondo ugola mwencha panga uoloke. Itwenga tuponi. Hasa wangu siku wakulima. Tuku magonjwa opela ha vamamu mwile mkibao mumvilemo. Leo mtela ugoliteo ndio tonga tukupona ino. Okutuyela kumsenga tukanyanyanyira wala kuna wasiwasi yoyonda ila.
Mimi naitwa Mnette, niambie neno lolote la kunibariki
Kwa Kiruga nataka.
kwa Kiruga ili Mwenyezi Mungu anipate kunibariki juu ya hii kazi.
Na utabarikiwa tu. Chapanga mlongosha mwandishi wa habari mane msaidizi wa Msigwa, Mlungu amtangulile. Alongole kumlongole yake mwene afate mbele. Asante sana.
Ni wakati mwingine nipo katika safari yangu ya kupima au kutazama namna gani watu wamefanikiwa baada ya kutumia dawa yetu ya 4A9. Na mambo mawili tu au matatu ya kuzungumza, lakini kubwa ni ushauri. Na ushauri unategemea anaopewa ushauri mtazamo wake ukoje. Lakini nizungumze nukta mbili tatu zinaonyesha dhamira ya ushauri huo. Kwenye mitandao watu wengi wameleta lugha kuwa wadau au kwa lugha nyingine wajumbe si watu. Ningependa kutoa wito kwa Watanzania kuiga mfano wa ndugu zetu wajumbe. Wajumbe wamewasikiliza watiania kwa umakini, wamepima dhamira zao, wakaamua yupi anastahiki kubeba au kuwa mgombea katika au kuwakilisha wajumbe na Watanzania wa sehemu husika. Ushauri wangu, tuchukue fursa hiyo wakati ukifika kuwasikiliza wanaotaka kuchaguliwa kwa kina, bila jazba, bila mapenzi. Ukiona anastahiki, basi mpe nafasi hiyo.
Ili akuwakilishe au akuongoze kwa kipindi cha miaka 5 kwa mujibu wa katiba ya taifa letu. Kwa nini nimesema au nimetanguliza nukta hizi mbili? Wafanyakazi wenzangu katika harakati zao za kukusanya na kutaarifu watu kuwa 4A9 bado ipo, walikutana na bibi mmoja kwa kweli ni mtu mzima na mtamuona, kipato chake ni kidogo, lakini amesumbuka sana na madonda ya tumbo kwa muda mrefu. Ametumia dawa nyingi kwa hospitali nyingi, lakini hakupata mafanikio. Hatimaye alipokutana na timu ya 4A9 akawaeleza, lakini nukta muhimu iliyonifanya nimzungumze mama huyu, mwanaye ameshindwa kumnunulia dawa kwa pesa ametoa kutokana na hana uwezo wa kumnunulia mama yake au bibi yake mkwe wake dawa ya kuweza kumsaidia katika kutatua tatizo lake ambalo yeye bibi ameshakata tamaa. Kama hatukuwa makini, tutawapeleka watu wataoshindwa kutetea au kubuni au kuleta ushirikiano na raia kuhakikisha jamii ya Kitanzania inabadilika kutoka katika sehemu A kwenda katika sehemu B. Watanzania, kama leo mtu mmoja tunafanya naye kazi ananiambia bwana, kazi hakuna. Na sio uongo, kazi kweli hakuna. Sasa unajiuliza hata huyo kazi hakuna, je, akitoka hapa anakwenda wapi? Kwa hiyo tukipata watu wenye uwezo mzuri wa kufikiri, wenye uwezo wa kushirikisha jamii, kutafuta namna gani wanaweza wakaondokana na matatizo ya kiuchumi na kupiga hatua, ni jambo muhimu sana katika safari ya maisha yetu. Kwa hiyo nikaona ni vyema nitoe mchango wangu au ushauri wangu katika nukta hiyo. Lakini kuna mgonjwa mmoja mimi nilikuwa namsaidia wa HIV. Nilitengeneza dawa maalum kwa niaba yake. Alikuwa ameshatengeneza tezi nyingi tumboni ambazo zimesababishwa na virus wanaoleta ukimwi. Kwa maana hiyo alikuwa katika hali mbaya, hata kula kwake kulikuwa tabu. Na muuguzi au mama wa mtoto huyu kipato chake sio rafiki na hana ushirikiano mzuri na baba wa mtoto huyu. Angekuwa na uwezo mzuri, angeweza kupima kabla mtoto wake hajapata dawa na baada ya mtoto wake kutumia dawa, ili akaona, je, huduma aliyoipata kutoka kwa TR Msigwa imemsaidia kwa kiasi gani katika harakati za kutatua tatizo la mtoto wake. Kwa mujibu wa kauli yake, anasema mtoto anaendelea vizuri, na nilimsihi na nikamlazimisha kwa kumshauri tupime ili tuone tumefikia hatua gani. Tumeangalia kiwango cha virusi na bahati nzuri wamenitumia cheti, zaidi ya 70,000 virus wapo katika damu yake. Na sayansi ya kimagharibi, mtu anapotambulika tu ni positive, ana virus zaidi ya milioni 1. Kwa kuna kila sababu ya msingi ya kuona namna gani tunaboresha na kutumia mali asili yetu kutoka sehemu tulipo tuende mbele zaidi. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kupata mafanikio, kuna uwezekano mkubwa wa kupata mafanikio kama tutajua tunachofanya na tutafanya tunachojua, hasa wakati ndo huu. Ni yupi anastahiki kuwa kiongozi wa kuweza kututoa sehemu fulani kwenda sehemu nyingine. Bahati nzuri mimi sio mwanasiasa, lakini nashiriki vyema kwenye jamii kutokana na matatizo ya jamii ninavyoyaona, kutokana na hali ngumu duni ya maisha ya baadhi ya watu ninaokutana nao. Ndio maana nimeamua kushauri na kutoa maoni yangu kwa Watanzania wanaonisikiliza. Na tuna kawaida ya video hizi zikitengenezwa tunatuma kwenye ukurasa wetu wa mtandao wa mitandao ya kijamii na kwenye TR4 Media ili waliokuwa mbali duniani waweze kufahamu. Nimalize kwa kusema maneno mawili ya mwisho. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hapa tulipo, na tunaona tunapokwenda. Ni Ni matumaini yangu kwa uwezo wa Mungu tutafika salama, kwa sababu yale tunayoyaona kwa jamii yanatuimarisha na yanatupa matumaini mazuri katika safari yetu ya maisha. Kuna kijana mmoja mwandishi wa habari aliniuliza, akanambia, TR Msigwa, ni lini utafanikiwa? Mimi niseme kwa maoni haya tunayoyapata kutoka kwenye jamii, kama hatukuitangazia dunia kuwa tumeweza, tutakuwa tuna matatizo. Najua kwa kina kabisa wenye kufanya kazi kama zangu ni mabilionia. Watu wanaotengeneza ARV ni mabilions, wana hela nyingi sana, wana urafiki mkubwa sana na viongozi, na sisi tumekuwa tukipata misukosuko mingi, lakini mi naamini Mungu anatuimarisha na nina hakika kwa uwezo wa Mungu tutashinda vizuri sana, kwa sababu maoni tunayoyakusanya 90% watu wanasema tunaitambua dawa, tunakuombea, tatizo ni gharama. Na nakiri kama mama ameweza kutoa kuku, kwa nini nisikiri kama tatizo ni gharama? Tunaendelea kujipanga, tunaendelea kumtegemea Mungu, hatuhakikishe Mungu atusaidie tuweze kutatua tatizo la gharama ili dawa izalike kwa wingi na wengi waweze kuitumia. Nimeona kipindi jana kwenye Maxan TV, kipindi cha TR Msigwa katika Swiha na Maumbile. Marudio yake ni Jumatano. Tutajaribu kutangaza ni muda gani ili walio wengi waweze kukiangalia, na tunajipanga kidogo kidogo ili tuweze kuhakikisha kila wiki angalau Watanzania waweze kupata kitu kipya kutoka katika fikra na timu nzima ya 4A9. Nimalize kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapongeza wote tunaoshirikiana nao na wale wote wanaotupiga vita tunawapongeza na kuwaombea, kwa sababu ndio mawazo binadamu huwezi, alisema mwanasiasa mmoja, mawazo hayapigwi rungu. Huwezi kubishana na mtazamo wa mtu, na ndio sifa ya Mungu.